Asante sana. Nipo na mwanafunzi mwingine. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Ebeneza Godlizen Mkenda.
Sauti kidogo. Nani?
Naitwa Ebeneza Godlizen Mkenda.
Ebeneza. Ebeneza, wewe mahafali haya unayaonaje siku ya leo ya CASFETA?
Kwa mimi kwa uelewa wangu mahafali ya siku ya leo ya CASFETA ni kama kupongezwa kwa kipindi chote ambacho wanafunzi tulikuwa shuleni. Sawa, tulikuwa katika masomo lakini pia tulikuwa tunaitumikia CASFETA. Umeona? Kwa hiyo kipindi hiki ambacho namaliza form 4 ni kipindi ambacho pia mahafali ya yani kuna wengine UKWATA, wengine TYSS, kuna wengine CASFETA wanafanya mahafali, lakini sio kwamba ndo mwisho wa CASFETA, hapana. Unapomaliza form 4 unajiunga unakuwa associate, lakini baada ya hapo ukiingia form 5, utakapoingia form 5 wewe unarudi tena kuwa katika CASFETA ama hata ukielekea chuo, lakini uwe katika level ya
Sawa kabisa. Sasa ni mwaka wa nne huu na tayari tumeona kwamba tayari miaka 4 imeshatimia. Unamwambia mwanafunzi jambo gani kwa wale ambaye amebaki shuleni na amekata tamaa ya masomo kuendelea kusoma?
Mi labda ni mshauri tu mwanafunzi ambaye uko shuleni asikate tamaa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameumbwa duniani kwamba kila kitu anaweza. Bali cha kwanza ni imani, afu cha pili pia kuna ile kitu ambayo inaitwa kujiamini. Kama mtu kitu huwezi, ukitamani kufanya, ukikipenda lazima utafanikisha ukifanya.
Ndio.
Kwa mimi nilikuwa nawashauri wenzangu ambao wako mashuleni wasikate tamaa, wazidi kusoma, wasiache shule. Umeona, hata kama matokeo yao yako vibaya, lakini kuna wakati ambao ukiweka bidii Mungu anaweza akakuacha. Lazima Mungu anakuonekania tu.
Asante sana Ebeneza. Nipo na mwanafunzi mwingine, dada huyu hapo amependeza.
Asante kwa kufuatilia Chamsa TV kuwa kwa kupata habari, burudani, mikasa. Chamsa TV daima daima tunakujali. Chamsa TV daima daima tunakujali.